Nayo ni mazoea gani? Kwa mkacha amenizoea. Kila siku naenda naleta maji na yeye anaoga, naenda naleta maji. Kwani mimi ni mfanyikazi hapa? Mimi mama alileta hapa nisoma mama mimi nikuwa mfanyikazi. Wacha niende. Alikataa kuoa, anataka maji yenye mimi nimeenda ndio yenye yeye anaoga kila siku zake. Wacha atarudi hapa. Wacha niende maji.
Nimeoja hata maji pia inauma. Sijui sasa katakuwa kameleta maji kweli, maji ilikuwa imeisha huko ndani. Pia kameanza kuwa karui. I hope kameleta maji tu. Nioge na nitoke niende. Ni miti yaka ka. Sawa.
Kayongo. Bwana nakwambia kamenifanya mambo. Kananidai.
Nani? Wewe mdau.
Skapo. Ananidai kudai. Na pesa situlikula sote bwana.
Sasa wewe hujui ku approach mtu kama pesa hakuna.
Wewe vijana, si mtoa hata muangushe tukule bwana. Bwana mtoto tena. Tutafanya aje?
Wewe jua vile unapanga skapo bana. Sasa hii pesa hakuna. Unaona nini Surusi? Wewe jua vile unapanga skapo. Sasa tunafaa tujipange vile tunabaishia wasichana nguo, viatu. Pesa. Sasa skapo naye anakudai aje? Rusi, skapo unampanga aje?
Bwana, fikiria sasa unajua wewe ndio unanipeanga mafomu vile nitapanga. So wewe ni advisor wangu.
Unaona nini? Skapo akikuja kwako, mwambie acha Kayonga alikuwa na deni yangu. Acha tuende huko tuone kama Kayonga ako na kitu anisaidie nimlipe.
Nicheze na jina yako.
Cheza na jina yangu. Tunajua vile tunafanya.
Hivyo tu. Wewe vijana. Bwana mwangushe bwana.
Na watoto pia. Si mtupeka hapa moja ba.
Eh?
Ama hakuna zimeisha? Tupeni, tupeni tukule ba. Hey.
Sasa. Eh?
Shida yako ni hizo. Kuna tamaa.
Mtoto bwana. Wewe ona.
Kitu ona kwa ndugu yako.
Mrembo.
Ameweza. Sasa nini?
Mhm.
Mambo?
Poa.
Surusi.
Okay.
Naweza kujua je?
Jina langu. Unataka kufanyia nini? Jina langu unataka kufanyia nini? Jina langu unataka kufanyia nini?
Fanya kwa hii mtu anajua jina ndio hizo vitu zingine zifuate.
So ni jina unataka, si kitu kingine.
Leo jina ndio huwa naanza na nitaki wengine.
Oh, sawa, mimi naitwa Blessing.
Blessing. Blessing, baraka zenyewe. Sasa fanya hivi.
Kabisa.
Blessing. Sasa naweza pia pata
Na uongee haraka juu ni kama hebu ongea haraka juu ni kama kuna mahali na rush.
kunisaidia na namba yako, yani nikipita tu pale naweza kupigia tu eh? Ile time mtu anataka. Acha hiyo nani? Eh?
Wewe ngoja kwanza. Umesema unataka jina langu tena namba.
Sasa nimesema naanza na jina alafu nafuata namba alafu hizo vitu zingine zitafuata tu, ama tuanzie wapi? Tunaanzia from the bottom to up.
Na kwanza hata nikikuangalia kuanzia chini.
Chunguza. Suti moja ya wazimu hapa Western ni mimi niko nayo.
Umetosha kuchukua namba yangu kweli? Sidhani. Hapana. Sema kitu kingine. Namba yangu. Na kama una kitu kingine naweza enda.
Ati sijasikia vizuri. Ni kama naota.
Sasa toka kwa ndoto. We are in reality here.
Nasema aje?
Sinasema namba yangu hujatosha kuchukua. Nikiangalia vizuri hata luku hujachapa. Si wenyewe tunataka wasonye wanachapa luku bana. Hapana. Maybe urudi huko nyumbani, uoge vizuri, utafute luku, uchape na urudi. Sawa. Naona una anything kwa kuniambia by the way. Can I go? Na ufuatilie kitu nimesema kama unanitaka.
Umesikia? Nimekaweka boxi.
Ah, oh, ndanganya.
Eh? Umesikia?
Nimesikia. Surusi siku hizi unaanza kuwa mjanja. Unaona Surusi, nimesikia huyo demu akisema tu sijui urudi nyumbani uoge, uweke kaluku fulani hapo. Naona kuja hapa kunidanganya umeweza.
Ulisikia?
Nimesikia kila kitu.
Nimejifanyanga niko kwa simu hapa naangalia timu zenye naweza beti, lakini macho nayo imekuwa tu hapo.
Ulisikia?
Mimi nimesikia.
Sasa endelea kusikia.
Wewe enda. Unataka kuja hapa kunidanganya ati nimeweza nimeweza na hakuna hata yenye umefanya.
Ndio hii nimejaza kila kitu alafu tena kuja hapa aoge.
Kumbe kamejaza. Hata ndio piko nayo.
Eh, ati nini?
Hii. Nini tena na haraka?
Uliniandika kuendea maji kuleta hapa alafu kuja uoge.
Nini jameni?
Haujui kwa mtoni?
Nimetaka tu kuoga tu maji besheni moja tu hii.
Yenye mimi nimeenda tunafaa uoge. Kama hutaki kuoa, beba kibuyu mwenyewe uende mtoni.
Nataka kwenda nao mdomo.
Si acha wacha tu nikuwe na mdomo lakini sitaenda maji nikuletea hapa ukioga saa.
Sasa dada yangu.
Dada yako ndio kuniambia nini? Leta bibi akuendea maji na uoge na usijaribu kushika hii maji.
Sasa leo nisioge mpaka nitapata bibi.
Eh, hadi venye utapata bibi na siku yenye utaleta bibi ndio utaoga.
Na vile napanga kuoa 2030 sasa hii.
Hata ukitaka 20 2057 sitakujua.
Nitaoza mwili baie.
Wewe oza tu. Enda maji sitaki, hakuna penye hii maji inaenda.
Hii tu, hii tu.
Mimi pia niko na mwili ya kuoga saa, hakuna.
Oh, ulikuwa mtoto.
Hey! Tafadhali.
Unapiga piga manduru nini?
Wewe umekuja hapa hicho ni safi. Lakini wewe venye ulijibeba hivi na venye unajiona unawezaje? Mbona hujaangalia penye shimo iko? Hmm? Tuna hii urembo yako yote unaweza jisaidia juu ya choo.
Ah, sasa urembo imetokea wapi? Si unyamaze na wewe.
Ninyamaze na mimi naosha kila siku.
Watu watasikia wewe, si unyamaze.
Wakisikia ndio vizuri. Tafadhali ndio ulete maji uoshe. Hii shimo kubwa yote umeona tu kujisaidia juu. Enda ulete maji na uoshe.
Na niliambiwa tu kwa hii plot ni mkubwa mdomo.
Uko na mdomo unataka ufanye kitu ati niko na mdomo?
Osha.
Utawasha nini? Osha saa hii.
Nasi usikie nitawasha
Enda ulete
Wewe.
nini?
maji saa hii na uoshe.
Hebu mdogo mdogo mdogo.
Wewe pia wewe.
Eh. Wewe nani anafanya? Inya nani anafanya hivi? Eh? Huyu binti mrembo kama huyu.
Na wewe matawi unaenda wapi nayo?
Si ndio mimi pia nashangaa.
Ah, ambatisho pia tishu ni bei kali pia. Wewe unajua tu. Sasa inajisaidia tu na hii.
Sasa unataka aje?
Tishu hapa mambo ya tishu si issue. Mimi nataka msichana aoshe hicho. Juu sitakuwa
Sitaosha.
Sasa lakini
naosha kila siku choo na
Sitaosha.
fanya hivi.
unakuja kujisaidia juu.
Sitaosha. Sitaosha.
Mfanye hivi. Lakini binti mrembo
Tafuta maji uoshe choo sawa?
Sitaosha.
kama wewe, unajisaidia juu ya choo.
Ah.
Lakini fanya hivi, kuja tuongee.
Tuongee.
Utanilipa alafu nikuoshe choo. Mimi kazi naweza kufanya kuosha choo.
Aje?
Kitu kidogo kwangu mimi.
Pesa. Unataka tu.
Hata si pesa. Malipo yenyewe unanilipa. Pita hivi kwanza. Hiyo choo usijali nitaosha tu.
Osha.
Mimi nitaosha. Unajua mambo fanya pia ni aibu. Si basi unajua hivyo. Eh?
Simekuwa tu kibahati mbaya, kwani hujaifanya hivyo?
Ila kiasi na malipo na nilipa. Kuosha hiyo choo.
Umetaka aje basi? Utaosha ama utaniuliza maswali mara malipo?
Utanipea 10K nikuoshe choo. Eh?
Oh, 10K.
Unajua maji huko watu wananunua. Unajua huko maji tunanunua. Sabuni hiyo nitaka kama sabuni ya Ariel. Nichanganya na Downy hapo ndani.
Down ni choo. Na hata mwenyewe nimekuja kwa hii plot sijasikia hata harufu ya down.
Ah. Harpic hapo ndani. Alafu unataka nini? Sasa nataka unilipe ya kununua sabuni. Unajua anakaka. Huyu msichana anaishi kwa hii plot namjua. Tumekaa naye miaka karibu 5.
Tano.
5. Yeye ni ripota huko. Sasa we unajua tumefanya nini kitu we hiyo sasa ni poa. Nipe kitu kidogo nitakupigia story kwanza. Sasa unajua tumefanya hiyo. Ni kitu kubwa sana.
Acha no story basi, tuongelee swala doa, achana hiyo issue
Sasa do utanilipa ngapi? Unajua hata nipale kama 5K hivi ndio achili.
Yaani choo siku hizi mtu kuchafua choo ni 5K, 10K. Kwani ni wa wapi?
Sasa unajua na unajua ni reporter huko.
Okay, fine. Pesa kwangu si kitu, nitakupea hata 20 ukitaka. Sawa, pesa si nitakupea.
Sawa, tumazana hata mimi nilikuwa nimekaza sana.
Haya.